Mama, chukua maji.
Asante mwanangu.
Mama, kuna jambo nataka nikwambie kuhusu mjomba.
Amefanyaje tena mjomba?
Ana njama za kutaka kutuua sisi.
We mtoto wewe. Hayo maneno umeyasikia wapi? Unaongea maneno makali hivyo.
Nimemshuhudia akiongea na mtu kwamba atatuma watu ili waje watuue sisi, mimi na kakaangu, afu huyo mtu atakayetuua sisi atamlipa hela.
Sikia mwanangu, mjomba wako hawezi kufanya kitu kama hicho. Na
Mimi nakataa kabisa, maana mimi nimemsikia kabisa akiongea na mtu kwamba atamlipa afanye lolote lile ili atuue sisi, mimi na kakaangu.
basi niambie mwanangu, nani mwingine anayejua?
Mimi na kakaangu.
Okay. Basi sawa, naomba usimwambie mtu yoyote tena. Mimi nitalichunguza mwenyewe.
Mimi kumwambia mtu siwezi kumwambia, lakini mimi nachokuomba usimtetee mjomba, maana mimi nimemsikia kabisa akiongea na mtu kwamba watatuua sisi, mimi na kakaangu. Ndio maana simwamini kabisa mjomba.
Ila wewe si unamjua mjomba wako toka utoto wenu wote amewalea mpaka mmefikia hapo. Unahisi mjomba anaweza kufanya kitu kama hicho?
Ndiyo, maana nimemsikia kabisa akiongea kwamba mali zote anazitaka zimiliki yeye, ndio maana simwamini kabisa. Hata kakaangu nilishamwambia kwamba simwamini mjomba.
Sasa sikia mwanangu, hii itabaki kwa siri yetu sisi watatu. Hakikisha mjomba wako hajui chochote kwamba wewe unajua. Alafu mimi nitaongea na kaka yako, naye kaka yako atafanya kwamba mjomba, yani asijue kama mjomba wake, yani asijue chochote kile. Sawa
Sawa sawa
sawa babangu. Yaani mjomba wako akija usimuonyeshe kwamba unajua chochote kile. Mimi nitachunguza mwenyewe, alafu nitawaambia. Sawa
sawa,
sawa, unaweza ukaenda ndani.
lakini ulifuatilie kwa umakini sana hilo.
Sawa. Kakaangu,
Naam sister.
hapa kuna sehemu nataka kuna kitu kwenda kukifuatilia, lakini kuna jambo nilikuwa nataka nikuulize.
Niulize bila shaka.
Sijui hata niliekaje, maana unaweza ukanifikiria vibaya. Yaani sijui nikwambia jambiaje ili likae vizuri.
Wewe nianzia popote dada yangu, usiwe na shaka, mimi nitakuelewa tu. Kwani mimi na yeye kuna kitu ambacho huenda labda hakipo sawa, ndio maana unawaza tumegombana. Na hisi hicho kitu kitakuwa cha kawaida tu. Wewe niulize bila shaka.
Kwani una tatizo lolote?
Hamna shida.
Yaani uko poa kabisa kwenye mambo yako?
Nipo comfortable kabisa kwenye mambo yangu na mambo kidogo, namshukuru Mungu. Mambo yanaenda.
Yaani hauna shida ambayo unahisi labda naweza nikakusaidia?
Labda ya hela tu ndogo ndogo.
Hela tu. Basi sawa. Unajua kuna siku kuna sehemu nilikuwa niko napita pita. Kuna issue nikaisikia bana. Nimesikia kwamba kuna mtu alikuwa anasema kwamba unataka kuwaua watoto wangu.
Mimi tena? Ni mada ujue ina uzito.
Kwa maana nimekwambia nimesikia kwamba bwana wewe unataka kuwaua wajomba zako.
Hadi moyo unaenda mbio dadangu. Ni nani walokuambia?
Mimi nimekwambia Sijakwambia ni kwamba kuna mtu amenipata ameniambia? Hapana. Kuna juzi kati ile nilichoka ule tunaikumbuka eh? Nilipita kuna sehemu sana nikasikia kuna watu wanaongea. Sasa jinsi walivyokuwa wanaelezea, wanakuelezea elezea. Sasa nikajua ni wewe, ndio maana nimekuja kukuuliza. Sio maana nimekuuliza kakaangu.
Ina maana utakuwa unajua hata kwa sura tu. Naomba unielekeze dadangu. Maana hivi vitu sio vya kuvifumbia macho. Wale ni ndugu zangu kabisa ambao ni watoto wa dadangu. Sasa nawezaje kuwafanyia tukio kama hilo? Hapo shida ni nini hadi niwafanyie tukio kama hilo? Alafu ni watoto kabisa, watoto wadogo.
Kiukweli alisema simjui. Sikubahatika kumuona sura yake. Na ndio maana nikasikia tu yale maneno, ndio maana nimekuuliza. Naamini mdogo wangu huwezi kufanya kitu kama hicho, huwezi kabisa.
Si. Huu mtaa ni mdogo sana, lakini una mambo mengi mengi na ni makubwa ambayo hata ukiambiwa sasa hivi leo hii hutoamini kama hivi vitu vinatokea katika mtaa huu. Sasa mimi kula kufanya tukio kama hilo dadangu,
Na najua huwezi kufanya hivyo. Na ndio maana sikutaka uje usikie baadaye kwamba na mimi nasema nilijua. Mimi nimesikia tu maana nikuuliza. Najua huwezi kufanya hivyo. Wale ni wajomba zako na unawapenda.
siwezi kufanya tukio kama hilo. Yaani siwezi kufanya. Kwanza sijawahi kukaa na kufikiria kufanya ujinga kama huo. Na kutoe shaka tu dadangu. Wale mimi ni wajomba zangu na wapenda kama ninavyokupenda wewe dadangu.
Najua hilo kakaangu.
Sisi ni familia bwana. Yaani nini tufike kote huko?
Naelewa.
I see. Japokuwa hii taarifa sio rasmi lakini inanisumbua kichwa changu.
Usijali, maadamu wewe ushanihakikishia najua huwezi kufanya kitu kama hicho. Usijali, uwe na amani.
Da, si. Dadangu kweli walimwengu chana nao kabisa. Yaani huu mtaa ni mdogo sana kwa kuutizama hivi kimuonekano, lakini una mambo mengi mazito. Ngoja mimi nikuache, mimi nipo ndani hapa.
Ah, sawa.
Ah, sawa.
Basi utaangalizia watoto kuna vitu vyao nimewekea ndani, sawa?
Alimeisha hilo dadangu.
Aya, poa.
Sawa.
Baadaye.
Baadaye pia. Nini kaa basi hapo, si nimekuita muda wote afu ulikuwa unafanya nini huko? Ina maana muda wote kipindi nakuita ulikuwa unisikie.
Nilikuwa nakusikia ndio nimekuja
Nimekuita muda gani?
muda mrefu.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Naam.
Jana nilisimama na rafiki yangu mmoja pale nyuma. Vipi uliniona?
Sijakuona mimi.
Nakuuliza tena mara ya mwisho. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Hili swali nakuuliza nipo serious. Jana nisimama na rafiki yangu pale nyuma, uliniona?
Sikukuona.
Unajua nitakufinya. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Naamini kabisa uliniona ile siku. Sasa wewe endelea kudanganya danganya, nitakuvuta masikio yako hayo.
Sasa mimi nitoke huko nije nikuangalie wewe unaongea na mtu. Sasa hiyo itakuwa akili kweli hiyo?
Sikia sasa nikwambie. Najua dhahiri uliniona jana. Vipi? Kuna chochote ulichosikia kipindi tunaongea na rafiki yangu yule?
Mimi nishakwambia sijakuona, sijasikia chochote.
Narudia tena. Kuna chochote labda ambacho umesikia tunaongea na rafiki yangu?
Mimi nishakwambia mimi sikusikia chochote wala sikukuona.
Najua dhahiri uliniona, ulisikia kila kitu kipindi tunaongea na rafiki yangu. Kila kitu unakijua. Hutaki kuniambia, si ndio hivyo?
Mimi sijui chochote mimi.
Sikia sasa nikwambie. Najua kila kitu unakijua. Na umetoka umeenda kuambia hao ndugu zako. Alafu hicho kitu sio cha kweli. Yule rafiki yangu waga anapenda sana kutaniana naye.
Ule wote tulikuwa tunazungumza pale, hamna ukweli hata mmoja. Vyote vile tulikuwa tunataniana. Sijui unanielewa? Kwa hamna ukweli juu ya hayo yote tulikuwa tunazungumza jana, sawa? Na naomba mfuate mmoja mmoja uliomwambia kwamba mjomba vile alivyokuwa anaviongea alikuwa anatania.
Ule utani ule unamwahidi mtu umpe kiasi cha hela kile kikubwa ili atuangamize sisi.
Hamna bwana anko. Sasa mimi na hicho kiasi nilichokitaja kweli mimi wa hicho kiasi kweli? Bilioni 1.9 mimi naweza nikaitoa anko? Kwa unavyonijua kweli mimi toka muda mrefu tumekaa mimi na nyinyi humu ndani.
Ule kabisa ule ni serious kabisa na niambia utani.
Alafu sikia sasa. Maana nishakuona sasa ushaanza kuwa kiburi. Unakuwa kama mwenzako yule ambaye masikio yashakuwa makubwa, haelewi, hashikiki. Ushaanza kuwa jeuri, si ndio hivyo?